Kwa nini wameruhusu Simba afanye mazoezi jana?
Fanya mazoezi wakati sisi
Wakati sisi ndio mechi leo. Wameruhusu Simba afanye mazoezi jana.
Uwanja wote.
Haijalishi uwanja wote. Ikiwa sisi ndio tufanye mazoezi, uwanja uturuhusu TFF tufanye, sisi ndio uwanja wetu. Kwa nini waruhusu wafanye mazoezi?
Wengine wanataka kusema hii mechi mmechezewa.
Tumechezea na Simba. Alafu Simba sasa anachokifanyaga hivi mechi za taifa kama hizi anakosea. Sisi lengo letu tuwapite kwenye lenki. Wameona tukapita kwenye lenki za CAF, watakuwa chini yetu. Ndio maana wameamua wachezee uwanja wetu.
Umeuchezeaje sasa? Mbona
Wamechezea jana, wamefanya mazoezi, wameweka vitu hapo uwanjani. Waangalie Yanga hivi Yanga anacheza mpira kama ule?
Cheza vizuri leo.
Yanga wamecheza mpira wamechoka kabisa, wamechoka kabisa.
Shunti yake tingapi mpira leo?
Clement Mzize anaenda.
Yaani
Mimi namuona kabisa Clement Mzize anaenda uwanja anakosa, haiwezekani.
Nani kachoka? Sana.
Simba bana, Simba anachotufanyia hapana.
usilie.
Anaumiza.
Wanatuumiza. Kwa nini wafanye mazoezi jana? Wanafanya mazoezi jana. Wao nao kocha wamesimama kweli, alafu leo wanakuja kucheza mechi. Ni kweli hii ni haki?
Uwanja wa wote.
Uwanja wote ni sawa. Mbona Azam hajaja kucheza jana afanye mazoezi?
Yeye anacheza kesho.
Azam kwa nini asije kufanya mazoezi? Kwa nini aje kucheza?
Kiongozi, sisi tumetoka Mbeya. Tumetoka Mbeya.
Mbali sana Mbeya.
Tumetoka Mbeya
Mbali sana. Mimi natoka Kyela. Kyela ni mbali.
Sana.
Nafika mpaka Dar es Salaam hii. Hasa mimi narudi vipi? Narudije Kyela?
Ngumu.
Ni ngumu.
mpaka sasa hivi basi lishatuacha, si basi limetuacha.
Mimi nimetoka Kyela. Mpaka basi imetuacha sisi.
Basi limetuacha, sisi tunarudije sasa?
Yaani tumetoka basi yetu.
Basi limetuacha, sisi tunarudi vipi?
Basi yetu, subiri sasa, subiri mdogo wangu subiri. Usilie, usilie.
Tulia Simba.
Mimi natoka Kyela. Kyela nimeaga kabisa. Yanga tumeenda robo finali. Sasa leo hii
Kwa tembea tatizo ya matokeo mfukoni au Gusachie ilikupa nani ile? Gusachie ile kimataifa ilikupa morale.
Tia imefeshwa na Simba.
Ubaya ubwela kwa.
Huyo sio ubaya ubaya. Yaani ni ubaya ubaya ndio umeufanya Simba jana. Umeona? Wamefanya mazoezi hapo. Wameweka vitu hapo. Sasa vitu wamevisimika hapo. Vimetuma sana.
Ila wanachotufanyia wanachotufanyia
Ila waambie waandishi wa habari na kutuma wale Simba walichokifanya tunakijua na Mungu anaona.
Mungu anaona, Mungu anaona, Mungu anaona.
Nani anaona?
Kweli mimi nasema tu kweli. Sasa sisi ngoja twende tukajihangikie nje, kama tutapata basi tutajua tutafanya, tutafuta hata ndugu zetu tukiwapata basi. Sisi tukikosa tutatembea hata kwa mguu mpaka Mbeya Kyela.
Tembea kwa Mungu.
Miguu tena.
Tutaenda hata kwa mguu, tutafanyaje sasa?
Sasa mwambie engineer.
Maana ina budi. Engineer mwambie tuone mpaka sasa hivi hapa.
Kuna mashabiki na wanachama wa Yanga.
No.
Hatuna usafiri mpaka sasa hivi. Gari letu ishaondoka. Magari ile alikuwa familia.
Limeondoka kwa nini?
Tukaomba lift. Tupande kwa lift sawa. Sasa tumekuja kwa lift, wakaambia saa 12 muwai mapema. Sasa blaza, hii saa ngapi sasa hivi?
Saa 12 dakika 18.
18. Sasa tunalikuta pale.
Na matokeo haya.
Ita matokeo hayo.
Kwa dereva alikuwa nani?
Dereva jamaa mmoja wa Simba.
Anausubiria baba.
Aanza kutusubiria. Anaondoka. Sasa akiondoka, sasa tunaendeje sasa? Na matokeo haya hapa.
Bwana inatosha mimi bwana.
Hawezi kutosha, umesikia?
Sitaki.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Naomba kitu kimoja, ilikopo, unaona ilikopo ile? Nilikuwa na dawa, nimetoa Malawi.
Dawa gani?
Umeona? Sasa naombeni wanachama wa Yanga wa Dar es Salaam hii. Sisi tunaenda Mbezi. Tunaenda Mbezi, tukishana Mbezi pale tutaomba msaada wote. Tutafika Mbeya.
Mbeya lazima mfike kwa matokeo haya, lazima mfike Mbeya.
Fika Mbeya. Ila sasa, ila Simba sasa walichokifanya mimi roho inaniuma sana.
Kwa hiyo Simba kawatembeza kwa miguu mpaka Mbeya.
Tembeza kwa miguu tunaenda Mbeya, tujue tutafikaje, ila tutafika tu. Ila sasa hatujakata tamaa. Safari bado ipo. Safari bado ipo. Sawa? Sasa kitu kingine. Mnatusaidiaje sisi?
Hebu twende bana.
Sisi mnatusaidiaje?
Wananchi wako wengi hapa.
Wako wengi? Tutafika.
Tafika.
Naombeni, naomba tumtuache.
Na maoni wananchi wakisema.